Okay, I want us to go into the book of Revelation chapter 3.
Ningependa tuende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3.
I had three scriptures I wanted to share with you today.
Nilikuwa na maandiko matatu ambayo ningependa kushiriki nanyi leo hii.
And Pastor John Chitema has just done one.
Na mchungaji Yohana Chitema amekwisha fanya moja.
So I'm left with two.
Basi nimesalia na mbili.
And one is Revelation chapter 3.
Moja ni Ufunuo sura ya 3.
And we are going to read from verse 11
Tutasoma kuanzia mstari ule wa 11
through 13.
mpaka 13.
God bless you. Behold, I come quickly. Hold that fast which thou hast, that no man take thy crown. Him that overcometh will I make a pillar of the temple of my God, and he shall go no more out. And I will write upon him the name of my God and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my name. 13 says, and he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches.
Yohana 3, Ufunuo Yohana 3 kuanzia mstari wa 11 hadi 13 yasema hivi: Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu ya jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. 13 yasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Amen. God bless you. Let's look into the book of Joel, chapter 2.
Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya pili. Yoeli sura ya pili.
We want to read Revelation with Joel chapter 2 and verse 28, from verse 28.
Nataka kusoma Ufunuo na Yoeli 2:28.
And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, your young men shall see visions, and also upon the servants and upon the handmaids in those days will I pour out my spirit. Praise the name of the Lord.
Yasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenyu waume kwa wake watatabiri, wazee wenyu wataota ndoto, na vijana wenyu wataona maono. Bwana asifiwe.
Let's go before the Lord. Pray for yourself, pray for me, and let's pray for the word of God.
Tuende mbele za Bwana. Mniombee na pia muombee neno la Mungu.
Lord Jesus, we thank you again this day for the visitation that we have today. Thank you, Lord God, for being with us. Thank you, Jesus. Hallelujah. We thank you, hallelujah, for this opportunity you have given us so that we may come and stand before you, so that we may come and hear, hallelujah, your word. And therefore we commit ourselves to your hands, Lord, that Jesus will help us to comprehend this word, Lord. We know we cannot understand it without your help. And I pray that let the help of the Holy Spirit help us to understand this word so that it can become life in our lives, O Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. I commit the church to your hands. Remember us, Lord. Bless us, Lord. And I commit myself to your hands, Lord. I pray that, Lord, I know without you there is nothing I can do.
And therefore, Lord, I pray that be with me, help me, that I'll be able to come a blessing to the church. Hallelujah. Life Tabernacle Church is your church, Lord. They are good people, Lord. Remember them and bless them, Lord. In Jesus' name we pray and we believe it. Amen.
Amen. Amen.
Thank you. God bless you. And
Asanteni, Mungu awabariki.
I'll take very short time
Nitachukua muda mfupi mno
because we have been here for long.
sababu tumekuwa hapa kwa muda mwingi,
And in normal circumstances, unless the Holy Spirit intervenes,
na kwa hali ya kawaida isipokuwa Roho Mtakatifu aingilie kati,
human beings cannot sit long listening. They get tired.
wanadamu hawezi kuketi muda mwingi wakisikiliza, wanachoka upesi
And they can lose you. You can be there in front of them, but they are not with you.
na wanaweza kukupoteza. Unaweza kuwa umesimama mbele yao na hawako na wewe.
But most of the times, God intervenes and everything goes well.
Mara nyingi Mungu huingilia kati na mambo yote huenda sawa.
Today, I want to also say thank you, Brother Charles, for that good teaching. Thank you. God bless you.
Leo hii ningependa pia kusema kwamba asante sana ndugu Charles kwa mafundisho haya mazuri. Bwana akubariki.
And I appreciate the good work of the pastoral staff. You are wonderful people. God bless you.
Natambua nikishukuru kazi nzuri ya kikundi cha wachungaji. Nyinyi ni watu wazuri, Mungu awabariki sana.
I'm blessed to have this man working with me.
Nimebarikiwa kuwa na hawa watu wakifanya kazi nami.
They have made my work easier.
Wamerahisisha kazi yangu.
Even my life has become so easy because of them.
Hata maisha yangu yamekuwa ni rahisi sana kwa ajili yao.
I thank God for this man.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu.
And of course, I cannot leave you out, all members of the Life Tabernacle Church, wonderful people, beautiful ladies, handsome men. You are wonderful people. God bless you.
Pia nyinyi siwezi kusahau niwaache nje nyinyi watu wa kanisa la Hema Iliyo Hai, wake wazuri, wanadada maridadi, wanaume matanashati, nyinyi ni watu wazuri sana, Mungu awabariki.
I have no any other business other than praying for you and preaching to you and guiding you.
Sina shughuli nyingine ila kuwahubiria, kuwaombea na kuwaongoza.
And I take a lot of time every day to bring you before the Lord.
Na nachukua wakati mwingi sana kila siku kuwaleteni mbele za Bwana,
Because it's my desire to see us living successful life
sababu ni matamanio yangu kuona tukiishi maisha ya ufanisi
and also to be able to go to heaven.
na pia tuweze kufika mbinguni.
I'll be happy if I can present you before the Lord.
Nitakuwa mwenye furaha nikiwawakilisha mbele za Bwana.
May the Lord bless you, and I want you to know that there is somebody praying for you.
Bwana awabariki. Ningependa mjue ya kwamba kuna mtu anawaombea kwa Bwana kila siku.
We have been having some people in the church, and I never said anything, but I felt like it is good for me to recognize them.
Tumekuwa na watu washirika kanisani ambao hawajawahi sema lolote, lakini nimehisi ni vyema niweze kuwatambua.
I had a couple that has been coming, but I cannot see them today.
Nimekuwa na familia ambayo imekuwa ikija, lakini leo hii nashangaa siwaoni.
They came here because they felt like this is a safe place for them.
Walikuja hapa sababu walihisi kwamba mahali hapa ni salama kwao.
And I didn't want to invite them to say anything in the church until I had talked to where he came from.
Sikutaka waseme chochote kanisani mpaka nimepata kuzungumza na mahali ambapo walitoka.
They're not here today, so whenever they're here, I'll be able to take care of that.
Leo hii hawako hapa, lakini wakati wowote watakapofika hapa nitashughulikia jambo hilo.
But we have Ezekiel. Ezekiel, please stand.
Lakini tuna Ezekieli. Ezekieli, tafadhali simama.
He's been coming to this church since January or February, around there.
Amekuwa akija kanisani humu tangia Januari ama Februari hapo.
And before then, after a long time, we didn't have him, but before then, he was a member of this church.
Na kabla ya hapo, kwa muda fulani hatukuwa naye, lakini pale mwanzo kabisa alikuwa mshirika wa hili kanisa.
And he is a family of the former Bishop Bukachi.
Yeye ni wa jamii ya askofu mstaafu ambaye aliaga, Reverend Bukachi.
And LTC, we want to welcome the family of former Bishop Bukachi. There was also a young man who is coming to this church, but we will recognize him later.
LTC tungependa kukaribisha jamii ya askofu aliyekuweko Bukachi, na pia kuna mwingine ambaye huhudhuria kanisa hili ambapo pia hatumuoni, lakini tutakuja kuwatambulisha kwenu.
After consultation, I wish to recognize Ezekiel as one of us now in this church.
Baada ya mazungumzo, ningependa kumkaribisha Ezekiel kama mshirika wa hili kanisa. Yeye sasa ni mmoja wetu.
And slowly we are going to guide him.
Basi sasa tunaenda kumwelekeza
Ezekiel, we have leaders in this church,
Ezekieli. Tuna viongozi humu kanisani
and they are going to guide you
na wanaenda kukuongoza
to whatever is you are supposed to do.
kwa chochote ambacho unastahili ama unapaswa kufanya.
We want you to feel at liberty
Tunataka uhisi una uhuru wote
to do anything they ask you to do.
kufanya chochote ambacho watakuomba ufanye.
Just say, praise the Lord.
Sema Bwana asifiwe.
If I didn't say your name well, you can spell it well.
Labda jina lako unaweza kutuelezea vizuri, labda herufi tumekosea kidogo.
Amen.
Amina.
Ahead.
Praise Jesus Church.
Yesu asifiwe kanisa.
Praise Jesus Church.
Yesu asifiwe kanisa.
My name, as you heard, is Ezekiel Bukachi,
Jina langu ni vile mmesikia Ezekiel Bukachi.
and I'm happy to be back at.
Nina furaha kuwa nimerudi nyumbani.
God bless you.
Mungu awabariki kanisa.
Thank you. God bless you.
Asante, Mungu akubariki zaidi.
As I promised, let me take a few minutes
Nilivyoahidi, wacha nichukue dakika chache
to deliver to you what is in my heart.
kuwaleteni kilicho moyoni mwangu.
John wrote in the book of Revelation,
Yohana akaandika katika kitabu cha Ufunuo,
and this is what he said.
na hivi ndivyo alivyosema:
Hold fast
shika kwanza
what you have.
ulicho nacho,
Don't let it go,
usikiachilie kiende,
because there is somebody who wants to take it from you.
sababu kuna mtu ambaye anataka kukichukua kutoka kwako.
So Jesus said, I am coming soon.
Yesu akasema, naja upesi,
And what you have, you got to hold it well.
na ulicho nacho unastahili ukishike vyema.
And if I can add something there, you got to hold it tight.
Kama naweza ongezea kitu pale, unastahili ushike kwa nguvu, usikishike kiholela holela,
Don't loosen it, because somebody wants to take it from you.
sababu mtu anataka kukuchukua kutoka kwako.
I thank God because we have heard the word of God
Nashukuru Mungu kwa ajili tumesikia neno la Mungu
and we have obeyed the word of God by repentance and baptism in the name of Jesus Christ.
na tumelitii neno la Mungu kwa kutubu na kwa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo,
And we have gotten the gift of the Holy Spirit.
na tumepata kipawa cha Roho Mtakatifu.
And now we are living holy life.
Sasa tunaishi maisha matakatifu na tunaenda mbinguni.
And we are going to heaven. Our God is holy.
Mungu wetu ni mtakatifu,
And therefore we have to be holy.
basi tunastahili nasi tuwe watakatifu.
Do not deceive yourself.
Usijidanganye mwenyewe
You cannot live your ways and expect to see heaven.
uweze kuishi kwa njia zako na utarajie kuona mbingu.
You have to be holy because our God is holy.
Unastahili kuwa mtakatifu, sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Therefore, you got to hold fast
Basi unastahili ushike sana
that what you got when you repented of your sin.
kile ambacho ulipata ulipotubu dhambi zako, ulipobatizwa katika jina la Yesu,
When you were baptized in Jesus' name, and God gave you the gift of the Holy Spirit,
Mungu akakupa kipawa cha Roho Mtakatifu.
that is what the Bible tells you to hold it first, to make sure you hold it tight.
Hicho ndicho Biblia inakwambia wewe, kishikilie sana, Hivi,
We are living in the times where you are not sure what is going to happen tomorrow.
tunaishia nyakati ambacho hatuna uhakika wa kile kitafanyika kesho.
Sometimes we say this is mine and this is mine.
Wakati mwingine tunasema kwamba hii ni yangu na hii ni yangu,
But even though it is yours and people know it is yours,
na hata kama ni yako na watu wanajua kwamba ni yako,
somebody can come and take it by force
mtu anaweza kuja na aichukue kwa nguvu
in front of your eyes and even in front of witnesses.
mbele ya macho yako, hata mbele ya mashahidi.
Here in Nairobi, you will be robbed in front of people.
Hapa Nairobi utaporwa mbele za watu.
Here in Nairobi, thieves will kill you, people watching.
Hapa Nairobi wezi watakuangamiza watu wakiona.
So we are living in the times that you cannot say of sure this belongs to me.
Basi tunaishi nyakati ambazo hatuwezi kusema kwa uhakika hiki ni changu.
If you have money, if you are not careful, somebody will take that money.
Kama una pesa, kama hauko mwangalifu, mtu atachukua hiyo pesa.
You must go into the house and hide it very well.
Lazima uende ndani ya nyumba na uifiche vizuri sana.
Why are you hiding it?
Mbona unaificha?
Why don't you just put it on the table?
Mbona usiwekelee tu juu ya meza?
It is because even though it is yours, somebody can take it.
Ni sababu hata kama ni yako, mtu anaweza chukua,
Either stealing or by force.
labda kwa kuiba ama kwa mabavu.
Amen.
Amina.
You may be driving a good car,
Unaweza kuwa unaendesha gari nzuri,
and it is yours. Even the logbook is yours.
gari ni lako, hata kile kitabu cha gari ni chako.
Amen.
Amina.
Everybody knows it's yours.
Kila mtu anajua gari ni lako.
And somebody will come with a gun and order you to get out of that car.
Mtu atakuja na bunduki akuamrishe utoke nje ya lile gari.
Amen.
Amina.
And will take it with them, go and break it into pieces
Na wataenda nalo, waende walivunje vunje kwa vipande vipande na wauze vipande vipande.
and sell it. So what is yours now?
Basi chako ni kipi sasa hapa?
And even to make matters worse,
Hata kwa kuharibu mambo zaidi, hata mke wako mwenyewe.
even your own wife. Amen.
Amina.
Yeah.
Ndio.
If you want to know his true colors,
Ukitaka kujua rangi yake halisi,
he's a good man full of Holy Spirit.
ni mtu mzuri amejaa Roho Mtakatifu.
But if you want to see that change,
Lakini ukitaka kuona yale mabadiliko,
you slap his wife
wewe piga kofi mke wake,
or try to play around with his wife.
ama ujaribu kucheza na mke wake, yeye hataenda kuruhusu hiyo.
He's not going to allow that. But still, some people can come and order him to leave and leave his wife with them.
Lakini bado watu wengine wanaweza kuja na waamrishe atoke na awache mke wako nao.
Have you ever heard something like that?
Umewahi jambo kama hilo?
So what is it that you can claim is yours?
Basi ni kipi hichi ambacho unaweza kudai ni chako?
Whatever you have, somebody else can come and take it.
Chochote ambacho ulichonacho si chako, unaweza kuja na wachukue.
Amen.
Amina.
We used to preach and say that it is only salvation that is yours.
Tulikuwa tunahubiri kusema kwamba ni wokovu peke yake ambao ni wako.
Yeah, we preached that.
Ndio tulihubiri hiyo.
But the Bible is telling us, even salvation, if you are not careful, somebody will take it from you.
Lakini Biblia inatuambia hata wokovu kama hauko mwangalifu, mtu anaichukua kutoka kwako.
Amen.
Amina.
When the Bible talks about the crown, it is talking about that salvation.
Wakati Biblia inazungumza kuhusu taji, inazungumza kuhusu wokovu, inazungumza kuhusu kipawa cha Roho Mtakatifu, inazungumza kuhusu mambo yale.
It is talking about the gift of the Holy Spirit. It is talking about those things. Then the Bible says, if you don't hold that fast, if you don't
Biblia inaendelea kusema kama hutakishikilia kwanza,
One time they were good people.
Wakati mmoja walikuwa watu wazuri, walikuwa wanashuhudia, walinena kwa ndimi, hata wakakemea mapepo, lakini leo hii wamerudi nyuma.
They used to testify. They spoke in tongues. They even rebuked demons. But today they are backsliders. Why?
Kwa nini?
Because they did not hold fast
Kwa sababu hawakushikilia kwa nguvu
what God gave them.
kile ambacho Mungu alikuwa amewatendea.
Church, what we are having, it is something that is more than gold and silver.
Kanisa, tulicho nacho ni kitu ambacho ni zaidi ya fedha na dhahabu.
You cannot put value on what we have.
Hawezi kuweka udhamana kwa kile tulicho nacho.
We got to hold it fast and tight,
Tunastahili tushikilie kwanza na kwa nguvu, ili mtu asichukue kutoka kwetu.
that nobody takes it away from us. Don't let devil play around with your faith.
Usiruhusu shetani acheze karibu na wokovu wako.
Our salvation is more than anything else in the world.
Wokovu wetu ni zaidi ya kitu chochote katika ulimwengu.
In fact, one man was trying to describe salvation.
Haswa kuna mtu mmoja alikuwa anajaribu kuelezea wokovu.
This is what he said.
Hivi ndivyo alivyosema.
It is like one rich man.
Ni kama mtu mmoja tajiri alikuwa anaenda akizuru maeneo fulani,
He was going visiting some places, and he found gold and pearls and very precious stones.
akapata lulu na dhahabu na mawe ya dhamana,
And he knew they are there in that piece of land.
na akajua vitu hivi viko pale katika sehemu ile ya ardhi.
So what does the Bible say?
Basi Biblia nayo inasema nini?
He went back home and he sold everything.
Walirudi nyumbani na akauza kila kitu,
And he came and bought that piece of land
akaja akanunua ile kipande cha ardhi
so that all those precious stones will belong to him.
ili ile vitu vya dhamana viweze kuwa vyake.
I want to tell you today, your salvation is even more than that.
Ningependa kuambia kwamba wokovu wako ni zaidi ya hivyo.
There is no price that can be put on your salvation.
Hakuna gharama inayoweza kuwekwa juu ya wokovu wako.
Jesus had to pay it with his blood.
Yesu alilipa kwa damu yake.
Because there is no money, there is no gold, there is nothing that can buy our salvation.
Sababu hakuna pesa, hakuna dhahabu, hakuna kile kinachoweza kununua wokovu wetu.
So the Bible tells us, hold it well, hold it fast, because the enemy wants to take it away from you.
Sasa Biblia inatuambia shika vizuri sana, shikilia vizuri, sababu adui anataka kuichukua kutoka kwako,
And we cannot allow him to do that.
na hatuwezi kumruhusu afanye vile.
But I want you not to be ignorant of things that are facts.
Nataka sasa basi ukose kuelewa mambo ambayo ni ya kweli,
That you know some people, they were great people, men and women of God.
kwamba unajua watu walikuwa ni watu wakuu, watu waume kwa wake wa Mungu, lakini leo wao ni watu wamerudi nyuma.
But today, they are backsliders. What happened?
Nini kilifanyika?
It can also happen to us.
Inaweza pia kufanyika kwetu.
That's why the Word of God is telling you today, we don't know what is going to happen tomorrow.
Ndiposa neno la Mungu linatuambia leo, haujui kitakachofanyika kesho.
There is going to be something new tomorrow.
Kutakuwa na kitu kipya kesho.
But I want to tell you today, the Word of God has come on time.
Lakini leo hii ningependa kuambia neno la Mungu limekuja kwa wakati.
That you got to value what you have very well, very dearly, and hold it close.
Unastahili udhamini ulicho nacho vyema sana, kwa uzito na ushikilie kabisa, usiruhusu iende,
Don't let it go, because the devil does not sleep.
sababu shetani halali usiku na mchana, anataka kuichukua kutoka kwako.
Day and night. He wants to take it from you. Amen.
Amina.
One time we had some people who came from Jamaica.
Wakati mmoja kuna watu walikuwa wametoka Jamaika,
They were here, they were preachers, and they were very powerful preachers, and they preached in our conferences, and people received the Holy Ghost.
walikuwa hapa, walikuwa wahubiri mashupavu sana, walikuwa katika kongamano zetu na watu wengi walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu tulipowapatia nafasi kuhubiri katika mikutano yetu.
And they even knew how to calculate their movements very well.
Walijua jinsi ya kupanga hatua zao vizuri sana.
And when they went back home,
Na waliporudi kwao nyumbani,
one of them who was younger than the other one,
mmoja wao ambaye alikuwa ni mchanga kidogo kuliko huyo mwingine alirudi nyuma, alirejea nyuma,
he went back, backslid, and started preaching some other things.
akaanza kuhubiri vitu vingine tofauti.
It was shame.
Ilikuwa ni aibu, ni uchungu, hata kunena kuihusu.
It is painful to even talk about it. Hallelujah.
Haleluya!
So what happened here?
Ni nini kilifanyika hapa?
Somebody did not hold fast
Mtu hakushikilia sana alichokuwa nacho.
what they had.
I'm sorry because I preached before I introduced my message.
Samahani sababu nilihubiri kwanza nitangulize ujumbe wangu.
Many times we start with the introduction and then we go to the whole meat.
Mara nyingi tunaanza na utangulizi ili tuweze kwenda kwa kitoweo chote.
But let me now finish with the introduction.
Sasa basi nimalize kwa utangulizi.
Hallelujah.
Haleluya.
What is meant by that scripture?
Kinachomaanishwa na andiko hilo,
When you receive the gift of the Holy Spirit,
ulipopokea kipawa cha Roho Mtakatifu
you become anointed of the Lord.
unafanya mpako mafuta wa Bwana.
Everybody here, whether you're a leader or not a leader,
Kila mmoja hapa, kama wewe ni kiongozi ama wewe sio kiongozi,
if you have been baptized in the name of Jesus Christ
kama umebatizwa katika jina la Yesu Kristo na umepokea Roho yake,
and you have received His Spirit, you are anointed.
wewe ni mpako mafuta.
You are already anointed.
Wewe ni mpako mafuta tayari.
When you talk of people anointed, you are one of them.
Unapozungumza kuhusu watu waliopakwa, wewe ni mmoja wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Why am I saying this?
Mbona nasema haya?
In the old times,
Katika nyakati za kale
the priests, they used oil to anoint people, to set them aside,
wale makuhani walitumia mafuta kupaka watu, kuwawekwa tenga kando,
to promote them.
kuweza kuwainua.
But oil, it was a shadow of the Holy Spirit.
Lakini mafuta ilikuwa ni kivuli ya Roho Mtakatifu.
The oil was a type
Mafuta ilikuwa ni aina ya Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. So now, we can still use oil, but it's not important.
Basi sasa bado tunaweza kutumia mafuta, lakini si muhimu
As long as we have the Holy Spirit in us, we have the permanent anointing.
kama tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu, tuko na upako wa milele.
If you are here today, you are not here by accident.
Kama uko hapa leo, hauko hapa kwa ajali.
You got to fight for your anointing.
Lazima upiganie upako wako na uweze kulinda upako wako.
And you got to keep your anointing. You don't let the devil take your anointing.
Usiruhusu shetani achukue upako wako.
Each and every member of the church, if you have the Holy Spirit, you have some amount of authority
Kila mmoja mshirika wa kanisa, kama uko na Roho Mtakatifu, una kiwango cha mamlaka,
because you are anointed.
sababu wewe ni mpako wa mafuta.
You don't have everything.
Hauna kila kitu,
You don't have total authority,
hauna mamlaka yote,
but you have authority over the devil.
lakini una mamlaka juu ya shetani.
If you have been baptized in Jesus' name, you have received the gift of the Holy Spirit.
Kama umebatizwa katika jina la Yesu, umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
You have been anointed.
wewe ni mpako wa mafuta, una mafuta juu yako, na hiyo inakupa mamlaka, inakupa nguvu kuzidi nguvu za mapepo.
You have the anointing on you. And that gives you authority. That gives you power over the evil spirits. You can rebuke it.
Unaweza kuikemea na inaenda kutii
It is going to obey because of the authority that is in you.
sababu ya mamlaka yaliyo ndani yako.
All of us here, we have authority.
Sisi sote hapa tuko na mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, it keeps on changing.
Ndio inazidi kubadilika.
When you become a pastor, you have like double authority.
Unapofanyika mchungaji unakuwa na mamlaka maradufu.
You become a leader, you have triple,
Unapokuwa kiongozi unakuwa na mara tatu
and on and on.
na kuendelea na kuendelea.
Amen.
Amina.
But when we received this message,
Lakini tulipopokea ujumbe huu,
we were set aside by the anointing of the Holy Spirit.
tulitengwa kando na upako wa Roho Mtakatifu.
David was anointed with oil,
Daudi alipakwa mafuta,
but we are anointed with the Holy Spirit.
lakini sisi tunapakwa na Roho Mtakatifu.
When we have the Holy Spirit, brothers and sisters, we get the anointing.
Wakati tuko na Roho Mtakatifu, ndugu na dada, tunapata ule upako, na bila upako hakuna nguvu, hakuna mamlaka.
And without anointing, there is no power, there is no authority. Therefore, in this world where we are fighting with the devil every day,
Kwa hivyo katika ulimwengu huu ambao tunapigana na ibilisi kila siku, tunastahili tuwe na nguvu, tunastahili kuwa na mamlaka, sababu kila siku tunapigana na roho, na bila nguvu
we need to have power. We need to have authority. Because every day we are fighting with the spirits. And without the power, how are you going to fight this battle?
unaendaje kupigana vita hivi?
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
It's like only three people had that.
Ni kana kwamba ni watatu pekee walisikia hiyo.
Amen.
Amina.
Every day when Wake up,
Kila siku unapoamka
you enter into the world
unaingia katika ulimwengu
where there is war between the flesh and the spirit, between the spirit and the devil.
ambao mna vita dhidi ya mwili, ambao mna vita dhidi ya shetani na mapepo.
And all of us, we go through that every day.
Na sisi sote tunapitia hayo kila siku.
How are we going to win this battle?
Tunaendaje kushinda vita hivi?
We have to have the anointing.
Lazima tuwe na upako.
Hallelujah.
Haleluya.
When people were anointed, like how David was anointed,
Wakati watu walipopakwa mafuta, kama Daudi alipopakwa mafuta,
it was different from what we do today.
ilikuwa tofauti na vile tunavyofanya leo hii.
Because today we'll just, maybe I'll take oil with my fingers and then put them on the face of Brother Charles.
Sababu leo hii nitachukua tu mafuta kwa kidole changu na niweke katika uso wa ndugu Charles.
We will anoint you very soon, all right? We'll ordain you very soon.
Sasa nitakupaka mafuta hivi karibuni.
Is it okay?
Ni sawa?
But in those days, they used 3 pints of oil,
Lakini katika hizo siku walitumia painti 3 za mafuta.
well prepared.
Imeandaliwa vizuri.
And they had to put the whole thing on the anointed one.
Na walimimina yote kwa yule mpaka mafuta yote painti 3.
3 pints. That means when he left, that place was completely wet.
Hiyo inamaanisha alipotoka pale mahali alikuwa ameloa kabisa.
And you know those days people did not wash clothes every day like we do.
Na unajua zile siku watu wako wanafua nguo kila siku.
Sometimes they stayed even 6 months without washing clothes.
Walikaa hata miezi 6 bila kuona maji kufua nguo.
And there is a time they were staying even 1 year without washing clothes.
Na kuna wakati walikuwa wanachukua hata mwaka mzima bila kufua nguo.
Thank God we can wash them every day.
Nashukuru Mungu sababu tunaweza kufua kila siku.
So now this means, after the anointing, this man was to live with anointing for 3 good months, and wherever he goes, even blind people will know anointed one is passing by.
Basi sasa inamaanisha baada ya kupakwa mafuta, huyo mtu aliishi na upako zaidi ya miezi 3, na popote angeenda hata wale vipofu wangejua lo, mpako mafuta anapita.
When they went into the market, everybody knew there is an anointed one here.
Walipoenda sokoni, kila mtu alijua kuna mpako mafuta hapa.
Everywhere they went, people knew there is an anointed man here.
Popote walipoenda watu walijua kuna mtu mpako mafuta hapa.
Amen.
Amina.
But then after 3 months,
Na baada ya miezi 3
the fragrance maybe will fade away
ile marashi labda ingeanza kupungua
and is gone.
na imetoweka hivyo.
So now he can go to some places, and if people doesn't know him, they won't know if he's anointed.
Sasa basi anaweza kuzuru maeneo fulani na watu kama hawamjui hawatatambua kama ni mpakwa mafuta.
But I thank God today, because the Bible tells us, Jesus said that at the end time, the last days,
Lakini namshukuru Mungu leo hii sababu Biblia inatuambia Yesu alisema siku za mwisho, nyakati za mwisho.
God is the prophet who said that.
Ni nabii aliyesema
God is going to pour his spirit.
Mungu anaenda kumimina roho yake, anaenda kumimina mafuta yake.
He's going to pour his oil. Amen.
Amina.
I'm talking about anointing.
Nazungumza kuhusu mafuta.
God is going to pour those 3 pints, or even more than 3 pints, to each and every believer who has repented, baptized in Jesus' name, and they have the Holy Spirit.
Mungu anaenda kumimina zile painti 3, hata zaidi ya painti 3 kila mwaminie ambaye ametubu akabatizwa katika jina la Yesu na ako na Roho Mtakatifu,
God will give them the anointing.
Mungu anaenda kuwapa mafuta.
Amen.
Amina.
We have people with the Holy Spirit here.
Je, tuna watu hapa waliojazwa Roho Mtakatifu?
Amen.
Amen.
I'm here.
Niko hapa.
God filled me with the Holy Spirit.
Mungu alinijaza na Roho Mtakatifu.
I always feel good.
Kila wakati nasikia vizuri.
Do we have people here with the Holy Spirit?
Je, tuna watu hapa waliojazwa Roho Mtakatifu?
So you agree with me what I'm saying?
Basi mnakubaliana na mimi na yale ninayoyasema.
So now the Spirit that we have today,
Basi Roho yule tuliye naye leo,
the Holy Spirit that the New Testament church has today,
Roho yule ambaye New Testament iko naye leo,
it doesn't go in 3 months. It doesn't fade away in 3 months.
haiendi kwa miezi 3, hata si mwaka mmoja, ni ya milele.
Not even 1 year. It is forever. And the people will see it every day.
Na watu wataiona kila siku.
If you have the Holy Spirit, people will see it through the fruit of the
Kama una Roho Mtakatifu, watu wataona
Cannot afford to live in the church without the Holy Spirit.
Siwezi kutamani kuishi katika kanisa bila Roho Mtakatifu.
Oh, God, help us.
Mungu atusaidie.
It is my desire.
Ni shauku langu, ni maombi yangu, kila mmoja wetu ajazwe na Roho Mtakatifu.
It is my prayer that each and every one of us be filled with the Holy Spirit. Did you hear me?
Mmenisikia?
I said, be filled with the Holy Spirit.
Nimesema mjazwe na Roho Mtakatifu,
Because that is the anointing.
sababu hiyo ni upako.
In those days, they used to pour oil.
Sababu hizo siku walikuwa wanamimina mafuta, lakini ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni kivuli
But it was a sign. It was a shadow of the real Holy Spirit.
wa Roho Mtakatifu halisi.
So when Holy Ghost came, now there is no need of that.
Wakati Roho Mtakatifu basi alikuja, sasa hakuna haja basi ya ile.
But sometimes you use it for outward signs,
Ndio wakati mwingine wanatumia kwa ishara za nje,
but it is not important.
lakini si muhimu.
If you have the Holy Spirit, you have the anointing.
Kama uko na Roho Mtakatifu, uko na upako.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor read those scriptures. I want us to read it again.
Mchungaji alisoma yale maandiko, ningependa tusome tena.
Hallelujah.
Haleluya.
In those days, it used to, wherever they went, there was that fragrance, there was that good smell, and people knew that this man is anointed of God.
Hizo siku popote walipoenda kulikuwa na yale marashi, kulikuwa na ile harufu tamu, na watu walijua kuna mpaka mafuta hapa.
Somebody read verse 22.
Mtu asome mstari wa 22 wa Galatia 5:22.
Galatians 5:22. Go ahead, Brother Charles.
Ndugu Charles tusomee.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace,
All right, stop there.
Komea pale.
Love, joy.
Upendo, amani, furaha, amani.
People used to know this man is anointed
Watu walikuwa wanajua huyu mtu ni mpakwa mafuta sababu alinusa.
because they smelled it. But today, people will know that you have the Holy Spirit.
Lakini leo watu wanajua kwamba wewe una Roho Mtakatifu,
Not because of speaking in other tongues.
sio kwa sababu ya kunena kwa lugha mpya, la,
No. But it's because of showing love,
lakini kwa sababu ya kuonyesha upendo, kuonyesha furaha na kuonyesha amani.
showing joy, and showing peace. If you have the Holy Spirit, that is your life.
Kama kuna Roho Mtakatifu, hayo ndiyo maisha yako.
You have to live a life of joy, peace, and love.
Lazima uishi maisha ya furaha, upendo na ndugu Charles, endelea.
Please go on, Brother Charles.
long-suffering, gentleness, goodness,
Amen. Stop there.
Komea hapo.
You got to show.
Lazima uonyeshe watu, lazima waone ile
People has to see that you are a man or a woman of long suffering.
wewe ni mwanaume au dada wa uvumilivu.
You have to be gentle in the way you handle it.
Lazima uwe na utu wema jinsi unavyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And people will know this one is anointed.
Watu wanajua kwamba huyu ni mpako wa mafuta na utakuwa na nguvu kupigana na shetani.
And you will have power to fight over the devil. But if you don't have that, you will end up like those people who backslide.
Lakini kama hauna hiyo, utaishia kama hao watu ambao walirudi nyuma.
Finish that, Brother Charles.
Maliza ndugu Charles.
faith, meekness, temperance. Against such there is no law.
Amen.
Amina.
I told you when people are ordained those days,
Nilikwambia watu walipokuwa wanapakwa mafuta hizo siku,
it is the smell that made people to know somebody is anointed.
ni ile harufu ambayo ilifanya watu wajue hapa kuna mpakwa mafuta.
But these are our last days, when the Lord has poured his Spirit.
Lakini hizi nyakati zetu za mwisho, wakati Bwana amekwisha mwaga Roho wake kanisa,
Church, if you have the Holy Spirit, truly having the Holy Spirit,
kama uko na Roho Mtakatifu, kwa hakika kuwa na Roho Mtakatifu.
Galatians chapter 5, verse 22
Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23.
and 23. That is the sign.
Hiyo ndiyo ishara.
Forget about speaking in tongues.
Sahau kuhusu kunena kwa ndimi.
I like talking in tongues.
Napenda kunena kwa ndimi.
I have done that the whole of this morning.
Nimefanya hiyo asubuhi, mchana, asubuhi yote.
But if you happen to go to a mental hospital,
Lakini ukienda kwa hospitali ya vichwa wazimu,
you'll still hear some tongues.
bado utasikia wakati mwingine.
Is that the Holy Spirit?
Je, huyo ni Roho Mtakatifu?
And Paul said, you got to try the Spirit.
Na Paulo naye akasema Lazima ujaribu roho,
Because not all spirit that come from the Lord.
sababu sio roho zote zitokazo kwa Bwana,
But all love comes from God.
lakini upendo wote unatoka kwa Bwana, furaha yote inatoka kwa Bwana, kila imani kutoka kwa Bwana, matunda yote ya Roho kutoka kwa Bwana.
All joy comes from the Lord. All faith comes from the Lord. All the fruit of Spirit come from the Lord. Shall we stand?
Tusimame tafadhali.
Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
When Paul went to Ephesus,
Wakati Paulo alienda Efeso,
he found some disciples there.
alipata wanafunzi pale
And he asked them,
na akawauliza,
did you receive the Holy Spirit when you believed?
ulipokea Roho Mtakatifu? Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
That's how he started preaching.
Hivyo ndivyo alivyoanza kuhubiri.
I don't know if he did introduce his message,
Sijui kama hakutambulisha ujumbe wake,
but straight away, that's the question he started with.
lakini moja kwa moja hilo ndilo swali aliloanza nalo,
And they handled that issue very well.
na walijibu lile jambo vyema sana,
And all of them, 12, they received the Holy Ghost.
na wote 12 walipokea Roho Mtakatifu.
So when we ask among ourselves,
Basi tunapoulizana kati yetu,
when you got saved, when you believed,
ulipoamini, ulipookoka, ulipokea Roho Mtakatifu?
did you receive the Holy Spirit? When we baptize you, did you receive the Holy Spirit?
Tulipokubatiza wewe, ulipokea Roho Mtakatifu?
You got to be genuine
Lazima uwe wazi wa kweli,
and say no.
useme la, kama wale watu
Like those people. They said, leave alone having the Spirit. We have never even heard about it.
walisema wachana na kuwa na Roho Mtakatifu, hata kusikia hatujawahi sikia.
And Paul prayed and they received the Holy Spirit.
Paulo akaomba na wakapokea Roho Mtakatifu,
Because they were truly in need of the Holy Spirit.
sababu kwa hakika walikuwa wanahitaji Roho Mtakatifu.
You got to hold fast what you received.
Unastahili kushika sana kwanza unachokipokea.
What you received is that anointing that you got after you were baptized in Jesus' name.
Kile unapokea ni ule upako ambao unapata baada ya kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
You got to make sure that you protect the anointing
Lazima hakikisha kwamba unalinda ule upako kupitia kuishi maisha matakatifu.
through living holy life. The only way you can protect the anointing
Njia pekee ya kulinda upako ni kuishi maisha matakatifu.
is living holy life. The only way you can protect the anointing
Njia pekee ya kulinda upako ni kutenda mapenzi ya Bwana.
is doing the will of God.
Amen.
If you don't do that,
Kama haufanyi hivyo,
slowly by slowly,
pole pole
you are going to drift away
unaenda kutoka ukienda kando
and you are going to lose heaven.
na unaenda kupoteza mbinguni.
We are here not because of anything else,
Hatuko hapa kwa ajili ya jambo lingine lolote.
but we are here because we want to make it to heaven.
Tuko hapa kwa sababu tunataka kufika mbinguni.
We got to hear all instructions.
Lazima tusikie masharti yote, lazima tusikie neno la Mungu lote, tusikie onyo zote.
We got to hear the word of God. We got to hear all the admonitions of God. Because that's why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
Amen.
In those days, they used oil to anoint and to set somebody aside.
Katika hizo nyakati walitumia mafuta kupaka na kutenga mtu kando.
Today's church, we are using the Holy Spirit.
Kanisa leo tunatumia Roho Mtakatifu, tunakuwekelea mikono
We lay hands on you, and because of the hunger and thirst you have, you receive the gift of the Holy Spirit and you live holy life.
kwa ajili ya njaa na kiu ulionayo, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu na unaishi maisha matakatifu,
You become anointed of the Lord.
unafanyika mpaka wa mafuta wa Bwana,
And you will have some authority.
na utakuwa na mamlaka fulani
And you will be able to live holy life.
na utaweza kuishi maisha matakatifu.
There are people who are holy on Sunday,
Kuna watu ambao ni watakatifu Jumapili tu,
but on Monday they are in the world.
lakini Jumatatu wako kazini, wako duniani,
Because there is no anointing.
sababu hakuna upako,
They don't have the anointing.
hawana upako.
So without anointing, we are just normal people, ordinary people.
Basi bila upako sisi si watu, sisi ni watu tu wa kawaida.
Brethren, why did we come to church?
Wapendwa, mbona tumekuja kanisani?
Why did we receive Jesus in our life?
Mbona tulimpokea Yesu?
Is it to just be a member of a certain church?
Je, ni tu mshirika wa kanisa fulani?
Is it to just be in the book of our church?
Je, ni kuwa tu katika kitabu cha kanisa letu?
No.
La.
I came because I want to be set aside
Nilikuja sababu nataka nitengwe, niwekwe kando
by the anointing of the Lord,
na upako wa Bwana
which is the Holy Spirit.
ambaye ni Roho Mtakatifu.
So if you are here today,
Basi kama uko hapa leo,
I want you to just take some time.
ningependa uchukue wakati
Examine yourself.
ujichunguze wewe mwenyewe.
What is it that can hinder you from receiving the Holy Spirit?
Ni kipi hiki ambacho kinakuzuia wewe kutokupokea Roho Mtakatifu?
What is it in your life that is hindering you?
Ni kipi kilicho maishani mwako ambacho kinakuzuia wewe?
If you can do that,
Kama unaweza kufanya vile, kama utatubu, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anaenda kukurehemu na anaenda kukujaza kwa Roho Mtakatifu.
if you will repent, our God is faithful God. He is going to forgive you. And He is going to fill you with the Holy Spirit. But without that one, then you will never receive the Holy Spirit.
Lakini bila hayo, basi hautawahi pokea Roho Mtakatifu.
And very soon Jesus is coming.
Na hivi karibuni Yesu yuaja, utawachwa nyuma.
You'll be left behind. Amen.
Amina.
Somebody aliimba akasema ati mzigo haitaingia mlangoni.
Someone sang and said that the luggage will not enter the door.
Amen.
Amen.
Ati ukibeba ulevi hautaingia mlango.
If you carry drunkenness, it will not enter the door.
Nimesema tu hiyo ni kidogo, lakini ukibeba hizo zingine zote ambazo sikutaja
I've just said that because it is small, but if you carry all the rest, they will not be able to fit the door.
haitaweza kuingia kwa mlango. Amen.
Amen.
Ninawapenda nyinyi, si watu wa kawaida.
I love you. You are not ordinary people.
Wakati Daudi alipakwa mafuta
When David was anointed,
alikuwa mtu tofauti,
he was a different person.
na nyinyi ni watu tofauti.
You are different people.
Usijione ati wewe ni yule yule.
Don't see yourself as the same, same person.
Hapana, wewe ni tofauti.
No. You are totally different.
Sauli alipomwagiwa mafuta
When Saul was anointed,
alianza kuongea kwa ndimi.
he started talking in tongues.
Amen.
Amen.
Hata si kusoma pale Daudi aliongea kwa ndimi, lakini Sauli straight away aliongea kwa ndimi.
I didn't even read anywhere that Saul spoke in tongues, but he spoke in tongues.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo tulivyo.
That is who we are.
Hatuko hapa ili tuweze kubaki duniani.
We are not here that we may remain in the world.
Shikilia vizuri kile ulipokea.
Hold fast what you receive.
Usiachilie shetani achukue.
Don't allow the devil to take it.
Usiachilie mtu mwingine achukue.
Don't allow anyone else to take it.
Si mnajua kuna watu wengi wameacha makanisa kwa sababu ya watu wengine.
Do you know some people have left churches because of other people?
Pengine wameambiwa kitu
Maybe they were told something, it made them to backslide.
imewafanya warudi nyuma. Kwa hivyo taji yao imechukuliwa na mtu.
Therefore, their crown has been taken by someone else.
Mimi hata ukiniambia nini, hata unifanye nini, utanipata tu hapo.
Me, even if you tell me what, even if you do me what, you will find me there.
Hapo hapo.
There, there, there.
Na utanipata nikiwa na furaha.
You will find me happy.
Na ukipata nikilia ni kwa sababu niko ndani ya Roho.
And you find me crying, it's because I'm in spirit.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wapendwa, tutafuteni kipawa cha Roho Mtakatifu.
Beloved, let us seek the gift of the Holy Spirit.
Kila mmoja wetu tafuta, kwa sababu hii ni bure.
Every one of us. Seek it because this is free.
Mungu anapeana bure.
God is giving it free of charge.
Amen.
Na Mungu awabariki.
May the Lord bless you.